Madora TV tumefunga safari toka jijini Dar es Salaam mpaka wilaya ya Nzega mkoani Tabora kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yetu hapa Hamis Lugonda, kijana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na vile alivyo, lakini ako na uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu mbalimbali kama vile kubeba ndoo ya maji, kuogelea, kulima na vinginevyo. Kaka, habari yako?
Safi, habari yako?
Nzuri. Labda tungependa kufahamu historia yako kwa ufupi.
Historia yangu mimi ni mlemavu lakini na ujasiri wa kusema kwamba kujiongoza kinachowezekana, kinachonishinda na nasaidiwa. Kama kulima nalima, kama kuogelea naogelea, na kuvua samaki navua, na kuendesha mtumbi naweza kuendesha.
Na vitu hivyo unafanya kupitia miguu, ni usumbufu gani ama ni shida gani ambayo unakuwa unaipata sasa katika kufanya vitu hivyo vyote kwa kutumia miguu?
Yaani nishazoea kama mikono. Ina maana ukipungukiwa kiungo fulani lazima utakuwa unapewa uwezo mwingine tena wa kujiendesha.
Na vipi kwa upande wa elimu, umesoma?
Elimu nimesoma mpaka form 4. Nilianza kwanza nilianza usumbufu kwanza, wakaanza kunisumbua sumbua pale shuleni wakanikataa, wakasema kwamba wewe huwezi, bora uende kwenye vituo maalum vya kusomea watu walemavu. Baadaye mwalimu alikuja, alikuwepo mwalimu akaja akasema kwamba huyu anaweza, nikimfundisha ataweza kusoma. Sasa baadaye alipokuja yule mwalimu akaanza kunifundisha kusoma, baadaye nikaendelea, nikaja nikafaulu kwenda sekondari, nikuja nikamaliza mwaka 2005, nikuja nikamaliza sekondari Uchama. Katika ipo karibia na mjini huko. Ambao usumbufu nilikuwa napata, mzee alikuwepo, alikuwa ananisaidia, ananibeba kwenye basikeli ananipeleka na kunirudisha. Ila sasa kwa mpango ya Mwenyezi Mungu hayupo duniani, ameshafariki. Kwa hiyo sasa hivi nimeshabakia na mama tu na tutoto tujukuu basi. Ndio maana najipambana hivyo hivyo mambo ya muziki, natafuta tafuta chochote, alafu nikishapata narudi nyumbani, nakuja na naanza kusaidia familia yangu.
Na ni faida zipi ambazo sasa umezipata kutokana na uko labda kuwa pamoja na wasanii kwenda kuonesha maonesho mbalimbali?
Faida zipo ndogo ndogo zinazopatikana, sababu kufanya za msimu, show za msimu, yani za vijijini, ngoma za asili, ina maana za msimu. Sasa ukishaisha tu msimu wa kiangazi, baadaye mnaingia kwenye masika, hauwezi tena kuanza kuendelea, unabaki nyumbani, unabaki kulima. Sasa inachukua muda sana.
Na kwa upande wa familia, labda una watoto, una mke?
Mwanamke yupo na mtoto mmoja.
Una mmoja mtoto?
Chelewa kuoa.
Labda mlifunga kabisa ndoa kwani?
Tulifungaga ndoa.
Kanisani kabisa?
Amna, ya kiasili tu. Sio kanisani.
Labda ufikiri kuongeza mtoto wa pili?
Lazima niongeze, sio ukiwa mwanaume lazima una familia. Unaweza ukazaa mtu mmoja hapo akawa mkorofi. Wewe ukiwa na watoto hata watatu watakusaidia. Watoto wanajua kwamba umuhimu kwamba na mzazi wangu kulingana na ulemavu uliokuwa nao anakusaidia. Lakini ukizaa mtoto mmoja akiamua kwamba akususe anakupa shida.
Na kuzaa utazaa na mwanamke wewe mwingine?
Mwanamke yupo mwingine tena. Sasa yule wa kwanza mama mkwe alikuja akakataa, akasema kwamba utaolewaje na mtu mlemavu? Bora ungetafuta mtu ambaye sio mlemavu. Nikasema sasa kwani mimi nimejiamulia kwamba kuwa mlemavu? Ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akishakupangia hivyo hakuna ujanja wote.
Na yeye mwanamke alikuwa tayari kuishi na wewe ama tu ni vile alisikiliza wazazi wake?
Mwenyewe alisikiza wazazi wake. Mzazi wake yule mmoja alikuwa hana matatizo baba yake, lakini mama yake alikuwa na matatizo. Lakini kwa sasa hivi imeshapata mwingine tena mwanamke.
Sasa kwa nini usimuoe kabisa na harusi ya kanisani?
Nitamuoa tu, ila sema tu kwamba bora nikamishe kamishe mambo mengine mengine kidogo, alafu nitamuoa tu mambo ya kanisani, nitapeleka fungisha ndoa mapadi au mashehe, itakuwa vizuri.
Mama katugusia kidogo kasema mlipelekwa siku kupanda mlima lakini mlidhulumiwa, hamkulipwa.
Niliendaga kupanda mlima wa Kilimanjaro, ilikuwa mwaka 2003. Ila tu sema tu kwamba pale sapoti ilikuwa elimu ilikuwa sina, sababu mzazi wangu alikuwa hajasoma elimu. Sasa nikawaje nikapata sapoti na jamaa mmoja mzungu alikuwa wa mgodini pale. Akasema kwamba nisaidie kupanda mlima, baadaye tukashindanishwa na jamaa wa Australia nikamshinda. Ikatokea kama milioni 7. Katika milioni 7 pale alikuwepo mtu ambao sio mwaminifu, ilikuwa ni yani haeleweki eleweki, akawa na tamaa. Baadaye akaja akafungua akaunti, akasema kwamba nitakufungulia akaunti ya kwako itakuwa inakusaidia. Sasa kumbe kufungua akaunti ile akabadilisha jina, akaweka jina la mtoto wake. Ukija kuingia hela zinaingia kwenye akaunti ya mtoto wake. Lakini sasa baadaye nilipokuja nikakuja nikaombaomba kidogo, mama mmoja akaja, yeye alikuja akabadilishwa. Aliposikia hivyo akamtoa. Baadaye akaja mama mmoja akaja akanisaidia saidia kidogo. Sio sana ile ambayo ilikuwa nategemea. Nikabaki hivyo hivyo tu, nikabaki yani kama nilivyo sasa hivi. Kama yani hela za matumizi nilipewa, lakini sasa kusema kwamba uhimili kwamba uendeshe hata mtaji hamna. Ndio maana sasa hivi niko hivyo hivyo tu. Nahangaika hangaika hivyo hivyo.
Labda ukufikiria kumshtaki yule mtu?
Sasa kumshtaki pale nilikuwa yani kumshtaki mtu tajiri huwezi ukamweza, sababu wewe huna hata hela. Ukianza kuangalia na wewe unasema kwamba unaongea kama unaongea uongo. Bora kwa matajiri wanajuana kwamba huyu jamaa kweli. Lakini sasa yani umeandikishana mkataba alafu unakuja na wanaubadilisha, hauna ujanja. Sababu wenyewe walikuja wakatafuta wakili. Sasa kutafuta wakili na mimi sina uwezo wa kutafuta wakili. Ikabidi niangalie tu.
Na kitu gani ambacho unakiamini katika maisha yako?
Kitu ambacho ninachokiamini mimi yani ni katika kuendesha maisha au kulima, naweza hivyo hivyo kidogo kidogo inachangia changia. Lakini sasa kilimo inahitaji yani uwezo na mikono. Sasa mimi nina mpungufu mpaka kusaidiwa inakuwa ni labda kama ningekuwa na mtaji kidogo wa hela naweza kasaidiwa saidiwa kidogo na watu kwa kulingana, lakini kusema kwamba uendelee sana hamna. Bora unakuwa na kazi nyingine nyingine ambayo za kuingiza hela za kusaidia. Kilimo yani kama ni kusaidia tu chakula cha nyumbani.
Na ulisema kwamba ulikuwa kwenye duka la mtu unafanya kazi, lakini baadaye ukaja akakuondoa akasema unamkimbizia wateja.
Sasa kulingana na hali ambayo nilikuwa nayo, wanasema kwamba huyu jamaa analetea kama usumbufu tu fulani. Sasa lazima watakukimbia, wanajua kwamba utamwajirije mlemavu hajiwezi. Sasa wewe ukaona sasa bora nifanyaje? Ngoja nitafute mtaji wa kwangu wa kuja kunisaidia. Ila hata akiwa na mwanamke lazima nitajiendesha mimi mwenyewe. Aidha hata nikifungua duka atakuwa anaendesha mwanamke. Mimi nimekaa tu, yaani kusubiria kupiga mahesabu tu. Inakuwa bora bora.
Na tumeona kwenye ile clip kuna clip unachota maji. Sasa unaweza kuchota maji ukiwa hivi, yani maji unakuja unaweka hapa ni kile kindoo sijui. Maumivu, upate maumivu?
Hamna, siwezi kana si, yani hamna, siwezi nikapata maumivu sababu ni nini, ilikuwa kama mikono tu.
Na ukasema kwamba ungetamani sana kuwa na mtaji ukafungua biashara yako mwenyewe. Labda ni biashara ipi ambayo unatamani kuifanya na mtaji uwe kama shilingi ngapi?
Kulingana na yani mtu jinsi anaponisaidia, taangalia jinsi biashara ya kufanya. Kama mimi sawa, lakini asilimia yangu kubwa mchezo ambao naopendelea kucheza zaidi kwenye milima, sababu milima ukishindana kwenye milima hata serikali unaweza ukaisaidia hata kuingizia pato, sababu unapoenda hata nchi za nje unaenda kupanda. Kilimanjaro nilipandaga ikanisaidia saidia kuna sehemu moja walikuwa wanazozania mpakani Tanzania na Kenya. Asema kwamba huu mlima uko wapi? Uko Kenya. Ndio maana tulikuja tukashindanishwa kwenda kupanda kule uonekane kwamba mlima wa Tanzania. Sababu walipodadishiana kwanza kusema kwamba huu mlima wa Kenya, sasa nilipoenda kupanda mimi nikaonekana Mtanzania.
Na labda mtu akitokea anataka kupatia mtaji, labda ungehitaji mtaji kama shilingi ngapi ili kufanya biashara yako mwenyewe?
Nikipata hata Moja nafanya sababu huwezi ukaanzia mahesabu makubwa kwenye biashara. Unapoanzia mahesabu makubwa huwezi ukafanikiwa kwenye biashara, lazima uanzie kwenye hali ya chini. Sababu ukipata, ndio maana hata jamaa wanasema kwamba huwezi ukasema kwamba upate 500,000 moja kwa moja, lazima unaanzia 2,000. Unapopata 2,000, ukishaitunza 2,000 inakuwa bora. Hata ukizipata zile nyingi utazitunza zaidi ya pale.
Na mama katuambia kwamba hapa kuna watu wanataka kuwaondoa katika ile eneo, labda hizo taarifa umezisikia.
Hizo taarifa nilikuja nikapambana, nikaenda mpaka kwa rais. Nilipopambana baadaye sasa Mungu kamchukua. Sasa alipomchukua Mungu nimeshindwa sasa kuendelea tena. Hata sasa hivi nilikuwa nataka nipambane. Ila sema tu kwamba hawa viongozi wa humu vijijini hawajashikisha jamii. Ina maana wameshimikisha wenyewe tu, wakajua kwamba hapa tutafanyaje, tuwabane tu. Sasa nilikuja nikaongea kwenye mkutano siku moja, nikawauliza sasa ina maana wewe utafanyaje bila mazungumzo na wananchi wengine? Unakuja unafanya tu mambo yasiyoeleweka. Baadaye wakaanza kuzozana. Kuna wengine sasa hivi wameshawashika lakini hawana hatia yoyote kulingana walivyotetea, kwa sababu wengine wamelima mashamba hawana hata mashamba sasa hivi hawajalima. Ina maana hizo familia tegemea zitaendeshwaje? Ndio maana sasa hivi sema tu kwamba viongozi wa vijijini ndio wana matatizo, hawajashirikisha wananchi. Wanatoa eneo bila kuwaelimisha wananchi. Ndio tatizo hilo. Sasa mimi nashindwa hata kuelewa, ndio nikuja nikajitetea nikaonekana kwamba naona kwamba na yani kama na ubaguzi. Sasa kama hivyo, kama Tanzania yetu, kama serikali inaomba kama huyu mheshimiwa rais atusaidie. Sisi tunaambiwa kwamba tumevamia. Kwani tulipovamia? Kwani sisi sio Watanzania? Sisi ni Watanzania. Sasa unasema kwamba haki sawa. Ya, kumbe haki sawa haipo, tunakandamizwa. Uhuru wa kuongea haupo. Sasa mtu lazima unapomnyima uhuru wa kuongea hauwezi kufanikiwa kitu chochote. Naomba serikali tusaidie, sababu uonevu wa hivi sio sababu wao wenyewe waliomba tupate maji ya kunywa sisi wananchi, likatengenezwa tukalizia tukatengeneza mpaka, lakini sasa hivi wameenda wanazozana tu. Wakishaona tu kwamba ulishamwagia mbolea ya asili, wanaona kwamba yanatoka mahindi humu humu wanang'ang'ania. Sasa mwekezaji mwenyewe hajawahi kuja kuongea na wananchi, amekuja tu kuvamia eneo. Sasa tunashinda huko kuelewa sasa uwekezaji gani huo, sasa unashinda kuelewa na kuongea na wananchi. Kwa kuwa labda mwenyewe labda mwenzetu tajiri. Sijui sasa najua nashindwa hata kuelewa. Ukandamizaji wa hivyo sio haueleweki. Sasa kama mimi nimeshabakia, kuna wengine wameshazikwa humu, wanaenda wanalima tu. Kuna makaburi mengine yapo kwenye shamba la mjomba wako ameshalima na makaburi ya watu. Sasa watu sasa unaenda unalima kwenye makaburi ya watu. Uwekezaji gani wa kwenda kulima kwenye makaburi ya watu? Sio binadamu. Sasa serikali kama hivyo, sasa tunaomba kama itusaidie.
Zungumza na watazamaji wa Madora TV, lakini pia zungumza na Watanzania. Kitu gani wakusaidie?
Wanizungumzia yaani kitu ambacho wanisaidie na nisaidie mtaji wa kujiimarisha kwamba nijikimu, nitakuwa nafanya mimi mwenyewe katika mambo ya familia yangu. Sababu mimi na familia, kesho na kesho kutwa mzazi mwingine anaweza kaondoka. Nitafanyaje? Lazima nipate kitu cha kunisaidia.
Una neno gani la kumwambia mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu?
Ni neno ambalo namwambia kwamba nisaidie, na sisi walemavu tunajiweza baadhi, kuna wengine wanabweteka naomba misaada. Sasa unapobweteka lazima unapoomba msaada lazima uwe na kianzio, unajiweza kufanya kazi. Kama huwezi kufanya kazi utaenda kula tu. Sasa unasema kwamba wanasema kwamba wanakopesha hela za bei za riba nafuu. Sasa wengine wanapata wanaanza kula. Sasa unakuwa usumbufu. Bora unajiona unapambana, wewe ukichukua unakuja unarejesha vizuri. Ndio hivyo usemi wangu.
Labda ushaenda kukopa hiyo mikopo ya riba ambayo wanatolewa.
Mimi sijawahi kukopa. Sababu hata kwenye mambo ya ulemavu niliendaga, lakini sasa baadaye tukawa tunafanywa kama bendera. Wenzetu wanakula hela, sisi tunabaki hivi hivi tu. Sasa nikaona basi bora nijiondoe kwenye mambo ya chama cha walemavu. Asilimia kubwa wengine walikuwa wanatulia hela tu. Sasa nikaona bora nipambane kivyangu hivi hivi nitafanikiwa tu.
Sasa mambo ya kujiunga kwenye mambo ya vyama hauwezi ukafanikiwa.
Hamisi anahitaji msaada kama ambavyo umemuona anahitaji msaada wa kumsaidia ni mimi pamoja na wewe. Hivyo kwa Tanzania yote ambaye ameguswa na Hamisi anaweza akamsaidia kwa namba ambazo Hamisi amezitaja hapo chini. Jina langu ni Kisabela Michael na hii ni Madora TV. Usiache kutufuatilia pale YouTube Madora TV. Unaweza kusubscribe YouTube channel yetu.